Nyororo oye! Uvuvi oye! Mwenyekiti wa kambi hii pamoja na wajumbe wako, lakini tambue uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa maana ya kamati ya siasa, wajumbe wa kamati ya siasa pamoja na wajumbe wa secretariat, wataalamu wetu wa TEHAMA, waandishi wetu wa habari, wananchi wenzangu wa eneo hili la Nyororo, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wazee wangu, ndugu zangu, wale wote, napenda kuchukua fursa hii adhimu na adimu, kwanza kabisa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye aliyetupa taufiki, nafasi na afya ya kuweza kukutana siku ya leo mahala hapa wakati kama huu. Shukrani ya pili ni ya kwenu. Nafahamu tuko hapa kambini kwa ajili ya shughuli zetu za uvuvi, lakini leo mmediriki kutenga muda, kaacha shughuli zenu na kuja kuhudhuria kwenye kikao hiki muhimu. Wazee wangu, ndugu zangu, mimi nawashukuru sana, makofi mengi kwenu. La tatu, tuombe radhi. Niombe radhi kwanza mimi binafsi. Mimi nilikuja hapa mwaka 2020 na nikumbuka kwa wale waliokuwepo watakuwa na kumbukumbu vizuri. Nadhani tulikaa hapa hapa tukaongea mambo mengi, na baadaye ilipofika siku ya kupiga kura, nakumbuka vilitoka vyombo kwa lengo la kuja Kilindoni pale, na mkaja mkapiga kura na baadaye tukawarudisha. Na kumbukumbu vizuri nadhani. Ehe. Lakini kutokea ile 2020 sijaja tena. Kwa kama muungwana, kwanza natakiwa nifanye nini? Niombe radhi kwa kupotea muda huo wote. Nimefahamika vizuri eh? Mmeniwia radhi? Mmewia radhi? Ehe, lakini leo nimekuja na Waswahili wanasema mtoto akiunyea mkono haukatwi, au sivyo? Unaoshwa. Kwa hiyo mimi ni mwenenu, mtoto wenu, nilinyea mkono, naomba tuuoshe ule mkono tuendelee na mambo mengine. Nimeeleweka vizuri eh? Kwa wazee wangu, ndugu zangu, mimi leo nimekuja kwa rejea ya kikao chetu ambacho tulifanya hapa. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 10 hivi mwaka 2020. Na baadaye nyinyi kwa ruhusa yenu kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi mlitoa ridhaa kwa Chama cha Mapinduzi kuongoza jimbo la Mafia kupitia mimi. Maana katika uchaguzi ule kura zilipigwa zaidi ya 16,000 kura zilizopigwa au watu waliojitokeza kupiga kura. Kati ya kura zile 16,000, kura 12,600 mkiwemo na nyinyi zilichagua Chama cha Mapinduzi, zilimchagua Kipanga ambaye ndio mimi mbele yenu. Makofi mengi tafadhali. Kwa hiyo mlikiheshimisha sana Chama cha Mapinduzi, lakini mliniheshimisha sana mimi. Katika uchaguzi ule, ukichukua kumbukumbu na chaguzi za nyuma, kwa hapa Mafia ilikuwa haijawahi kutokea mbunge kupata kura 12,000 na kitu, na yule wa upinzani aliyetufuata au wa vyama vingine waliotufuata alipata kura 2,500. Kwa hiyo utakuta kwamba ile imani, lakini heshima ambayo mlikipa Chama cha Mapinduzi, lakini heshima ambayo mlinipa mimi binafsi ilikuwa ni heshima kubwa sana. Ndugu zangu, mimi naomba niwashukuru kwa sababu sijawahi kufika kwa ajili ya kuwashukuru kwa heshima ile mlionipa, na naomba nyinyi wenyewe mjipigie makofi kwa heshima hiyo kubwa. Sasa kwa vile ilikuwa ni utaratibu kabisa, tukimaliza taratibu za uchaguzi ni lazima tupite. Tunafahamiana eh? Lakini bwana, nyinyi hapa mliomba dua siku ile. Kasema bwana, sisi hapa Mafia tulishachagua wabunge wengi toka mwaka 60 huko. Mbunge wetu wa kwanza alikuwa Bibi Titi hapa. Sawa, wakati huo Mafia ilikuwa sio jimbo, ilikuwa ni tarafa miongoni mwa tarafa katika wilaya ya Rufiji, katika jimbo la Rufiji. Kwa hiyo mbunge wetu wa kwanza alikuwa Bibi Titi. Alipotoka Bibi Titi akaja Akibalali.
Si ndivyo? Alipotoka Kibarali akaja Abdu Masiku, si ndivyo? Mbunge wa tatu huyo. Alipotoka Abdu Masiku akaja nadhani yuko Mzee Kimbau, au sivyo? Alipotoka Mzee Kimbau akaja Mzee Buji, tunafahamiana eh? Alipotoka Mzee Buji akaja Bwana Dau, sawa eh? Ametoka Bwana Dau ndio nimekuja mimi. Kwa hiyo wabunge huko nadhani mlisema siku ile hapa kwamba kama wabunge kuchagua, tushachagua wabunge wengi. Sasa safari hii tunataka tufanye uchaguzi, lakini uchaguzi huu tunakofanya safari hii tusiishie kwenye ubunge. Dua hiyo mliomba hapa na ni kweli bwana. Tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka ule ule 2020, mwezi mmoja tu baada ya kupiga kura. Kura zile tulipiga kunako tarehe 28 mwezi wa 10 na mwezi wa 10. Kwa hiyo mwezi mmoja baadaye tarehe 5 mwezi wa 12, Mheshimiwa Rais wakati ule mzee wetu Dr. John Pombe Magufuli anatangaza baraza lake la mawaziri na Mafia imetoa waziri ambaye ndo mimi, nipigeni makofi. Kwa hiyo bana, kwanza nimekuja kutoa shukrani kwa dua zile, kwa nafasi ile ambayo nyinyi wenyewe mliomba kwamba sasa tupate uwakilishi ndani ya serikali, na tumeendelea kudumu. Mzee Magufuli Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi, na mwaka 2021 Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani ameendelea kutubakisha watu wa Mafia katika nafasi hiyo hiyo, ili kwa kuendelea kumshauri lakini kufanya naye kazi kwa karibu. Sasa wazee wangu, ndugu zangu, unapokuwa waziri au naibu waziri na mbunge wa kawaida ni vitu viwili tofauti. Amezungumza mwenezi hapa, mimi nimefika jana, lakini tuliahirisha bunge tarehe 30 mwezi wa 6. Leo ni tarehe 16. Toka tarehe 1 mwezi wa 7 baada ya kuahirisha bunge, mnakuwa na shughuli, baadhi ya shughuli wizarani pale na nini, mjaribu kuweka sawa masuala ya wizara na nini, lakini baadaye mheshimiwa waziri wangu naye ilibidi aende jimboni. Kwa hiyo mwezi mkaondoka wote, mkaiacha wizara haina waziri. Kwa hiyo yeye anapoondoka inabidi mimi nibaki. Kwa akaniambia, bwana mdogo, wewe inabidi ubaki kidogo hapa, mimi naenda jimboni nakimbia mara moja siku 10, alafu mimi nikirudi wewe ndio unaenda na wewe siku 10. Kwa hiyo wazee wangu, baada ya yeye kurudi juzi akaniambia, sasa bwana wewe nenda, mimi nimesharudi, nimeingia hapa jana na nitakuweko hapa kwa muda wa siku 10. Sio tu tunafanya kazi kwa ajili ya Mafia tena peke yake, tunafanya kazi kwa Tanzania nzima na saa nyinginewe mpaka nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sababu wakati mwingine Mheshimiwa Rais anasema tu kwamba naomba mwende mkaniwakilishe wapi, nchi fulani, nchi fulani, nchi fulani. Inabidi mwende kwa sababu mmepewa hayo majukumu kwa ajili ya kumwakilisha rais. Kwa hiyo ujio wangu ule msione kwamba ni kiburi, kwamba huyu bwana toka muda huo wote hajaja. Na ndio kwa maana nimeanza na kuomba radhi. Haikuwa dhamira, ni kutokana na haya majukumu ambayo nyinyi wenyewe mliomba, na nadhani sasa mambo mnayaona jinsi yanavyokwenda. Kwa hiyo wazee wangu, ndugu zangu, mimi leo nimekuja kuishi na nyinyi hapa. Nimesema nitumie siku ya leo nzima kabisa tukae kitako hapa tuongee. Najua kuna baadhi ya mambo tuliongea kule nyuma, mengine tumeanza kuyafanyia kazi. Najua kuna mambo mengine yameibuka hapo katikati, lakini kuna mambo mengine huenda yametekelezwa lakini hamjaridhishwa na ule utekelezaji wake jinsi ilivyokuwa. Lakini vile vile kuna ushauri, nyinyi ambao ndio mnakaa huku, kuna ushauri wa mambo mengine ambayo mngedhani tungeyafanya yangekuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo mimi ndugu zangu leo nimekuja kwanza kuja kuwasalimia, lakini pili nimekuja kuwatembelea, lakini tatu nimekuja kuwasikiliza. Kama tuna changamoto yoyote tuweze kukaa kuzungumza na tuweze kuangalia namna bora ya kutatua changamoto zetu. Lakini kubwa zaidi ya yote, kwa sababu toka kipindi kile sijaja, basi nikasema nije niweze kuja kuonana naye. Najua kulikuwa na changamoto kubwa tu kwenye upande wa taratibu zetu za bahari. Ameelezea mwenezi kidogo hapa Kwenye sababu yamezungumzwa mengi hapa, wamezungumza watu 9, wamezungumza watu 10, ambapo wa mwisho kabisa ni mwenyekiti hapa, lakini kabla yake yeye alikuja kaka Abdalla. Kwa hiyo wamezungumza watu 10 hapa, na vingine hapa inabidi nipate, wazungu wanasema consultation. Consultation kwa Kiswahili sio ninahitaji, lakini kama consultation kama ushauri. Nataka niombe kama ushauri, kwa sababu nasema juzi juzi hivi kuna watu walikwenda kwa Mheshimiwa DC na Mheshimiwa DC naye akasema mimi siwatambui, lakini mmekwenda mpaka kwa mkuu wa mkoa kule, na kuna baadhi ya mambo yamepelekwa kwa mkuu wa mkoa, lakini vile vile mlikwenda mpaka kwenye ofisi ya chama nako vile vile kukawa na changamoto kidogo, lakini mmekuja mpaka kwenye ofisi yangu nako vile vile ushirikiano ukawa kidogo hafifu. Na mimi ili kazi yangu iwe nyepesi, inabidi nifanye kazi na hao wote, tuwe kitu kimoja. Kwa hiyo naomba mridhie, tupate mapumziko mafupi. Maana hapa nilikuwa nasikiliza tu. Tupate mapumziko mafupi kama ya dakika 20 au nusu saa hivi. Ni jaribu vile vile kufanya consultation. Kama naweza nikampata kidogo hapa mkuu wa mkoa, nikazungumza naye kidogo, nikamwambia niko Nyororo na 1 2 3. Hii ziara yangu ya leo Mheshimiwa DC anaijua. Jana tulikuwa wote kwenye kikao cha kamati ya siasa, tumekaa tumezungumza, na nilimwambia asubuhi kesho nitakapoamka nitakwenda Nyororo, na anajua. Kwa hiyo ni jaribu na yeye kwanza kuzungumza naye. Bana, niko Nyororo lakini kuna 1 2 3, ili sisi wote tuweze kuzungumza kitu cha pamoja. Lakini viongozi wa chama nao baadhi yao niko nao hapa, tuweze kulijenga jambo hili, kwa sababu kaka Abdalla pamoja na mwenyekiti hapa
Subiri kwanza watajibu.